Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa GA Power TV? Ni time nyingine ambayo tunazidi kukutana kupata ma stories na updates ambazo zinaendelea katika kila kona ya dunia. Unachotakiwa kufanya ni kuzidi kutufuatilia tu katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la GA Power TV, yani Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Ukishatufuatilia unaweza kusubscribe pale YouTube pamoja na kubonyeza sehemu yenye kikengele kwa ajili ya kupata notification zote. Lakini kwa Twitter pamoja na Instagram unaweza kutufollow, lakini pia kucomment na kulike litakuwa ni jukumu lako wewe mfuatiliaji wa GA Power TV. Kama tunavyojua ni mwisho wa mwaka na kila msanii ana plani zake za kuweza kufunga mwaka, ikiwa tumebakiza almost kama siku tatu tu hivi tuweze kuachana na mwaka huu wa 2023 na kwenda mwaka 2024. Niko na moja kati ya wasanii wa Afro East Flavor ambaye kama umeweza kufuatilia, wanaimba ndio, lakini wanapenda sana kuimba kwa kutumia lugha ya kwao. Sasa ningependa kujua kwa nini yeye anapenda kufanya hivyo vitu. Kwa vitu vingi tutakwenda kuvisikia kutoka kwake na niko naye live kabisa. Bana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Niko fresh, habari yako?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Okay, ni sauti ya nani?
Bin Justin hapa anaongea.
Okay, Bin Justin Simba.
Mnyama mwingi.
Unyama ni mwingi. Vipi harakati zinaendaje ndugu yangu?
Harakati tunapambana, tunaenda kufunga mwaka. Tumshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa, tunaenda kufunga mwaka.
Ndio.
Bin Justin kama msanii wa Afro East Flavor anaweza akauongeleaje mwaka 2023 katika mziki wake yeye personal?
Naweza nikasema kwamba kwanza nimeshukuru kwa kuwa nimemaliza mwaka mzima. Japokuwa hatujamaliza ile exact, lakini nafikiri kama kumebaki kama 3 days hivi tuingie 24. Naweza kusema kwanza nimeshukuru kwa hilo, kwa kumaliza mwaka nzima, niko salama, niko fresh. Nashukuru Mungu sana kwa hilo kiukweli.
Kwa upande wa muziki.
Na pia nadhani kashukuru Mungu pia kwa upande wa kazi. Upande wa kazi tumepambana sana, tumeachama ngoma. Tunashukuru kweli kiukweli. Unajua ngoma zetu huwa zimejitahidi kwa namna moja au nyingine kuwafikia watu au labda wahusika wenyewe, yani mashabiki zetu. Naweza kusema tu hivyo kwa ufupi.
Sawa, hapo tuliongelea mwaka 2023 kwa Bin Justin. Sasa emu wewe kama msanii sasa angalia Afro East Flavor kwa ujumla ukilinganisha miaka ya nyuma na mwaka huu wa 2023, unahisi ni wapi ambapo mmeimprove au wapi ambapo bado mnahitaji kuongeza juhudi zaidi ili kuweza kufika international zaidi?
Nafikiri Afro East mpaka sasa hivi hata mwaka haijaeneza tangu tuiweke kama official jina hiyo ya Afro East Flavor. Nafikiri kila mtu, kila msanii alikuwa afanya muziki wake, kila mtu, wengine wanasema Bongo Flava, wengine wanasema sijui Congo Flavor, vitu kama hivyo. Lakini baada ya kupata hiyo jina ya Afro East nafikiri hata mwaka hatujafikisha. Lakini kwa upande wangu pia naweza kusema kwamba mwaka huu nimeona kidogo wasanii wengi sana wameimprove vitu vingi sana. My song zimetoka kibao za wasanii tofauti tofauti kutokea hapa kwetu US, Canada na wengine wengine huko wamejitahidi. Na mimi naweza kusema kwamba mwaka huu kidogo tumepiga mwingi kwa upande wangu, lakini ndio.
Okay. Sawa, tunavyojua kwa asili ya Waafrika wengi, hiyo iko wazi. Kwa asili ya Waafrika wengi hatupendi sana kuongea zile lugha za nyumbani. Yaani kwa mfano ukiangalia kwa nchi kama Tanzania, sawa, Kiswahili ni lugha ya taifa, lakini tuna zile lugha zetu sasa, Kihehe, Kibena, Kinini, yani zile lugha za kikabila. Na Watanzania wengi au Waafrika wengi tunapenda sana zile lugha za kigeni. Kama msanii akiwa anaimba, anaweza aimbe labda Kiingereza au anaweza akaimba lugha ambayo sio ile ya nyumbani. Lakini kwa Bin Justin kuna baadhi ya nyimbo umekuwa ukiimba kwa lugha ya kwenu, yani nikiongelea ya Kibembe. Nini ambacho kimekuwa kikikusukuma sana kwa mwaka huu kuweza kuimba nyimbo ambazo zina asili ya kinyumbani sana?
Asante sana Dashami. Kiukweli mimi kwanza niko proud sana na lugha yangu. Unajua sisi kipindi kile ambacho tumeanza kufanya muziki tulikuwa tutaki kujulikana kama sisi ni Wabembe. Mimi nakwambia ukweli serious.
Kwa sababu tulikuwa tunahisi kwamba eti labda tukijulikana kwamba sisi ni Wabembe, ina maana kuna support fulani ambayo tutakayoikosa hivi.
Mm.
Tulikuwa tunaamini hivyo kabisa. Kumbe ilikuwa sivyo kabisa, ilikuwa ni mawazo finyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niko proud sana kuimba lugha yangu ya Kibembe, na ina watu wengi sana ambao wanatusupport.
Mm.
Na tuseme inaweza kusema kwamba jamii yetu ni, yani ina maana wale subscribers wengi sana ambao wananifuatilia mpaka sasa hivi, wengi sana ni jamii yetu ya sisi Wabembe.
Mm. Okay.
Iko hivyo.
Sawa, ni siku chache tu zimefika toka upate shavu bwana, kutoka moja ya media kubwa sana Afrika, nikiongelea Wasafi TV. Na miongoni mwa vitu ambavyo niliwahi kukuuliza na uliwahi kunijibu ni kwambia kwamba ikitokea umepata chance ya kufanya kolabo na msanii wa Tanzania ukaniambia ni Diamond Platnumz, lakini kwa ishara nzuri kabisa Wasafi wakakupa shavu kuweza kutumia nyimbo yako kama background ikionyeshea uhalisia wa maisha ya Kiafrika.
Exactly.
Hii taarifa wewe uliipata wapi kwa mara ya kwanza kabisa? Ni nani ambaye alikusanua kuhusu hiyo issue ya video ambayo ilikuwa imepostiwa Wasafi TV?
I say kwanza unajua Dashabi bwana ni hatari. Unajua mimi nilikuwa nimelala kiukweli kabisa, na watu wengi sana walifikiria kwamba mimi eti labda nimelipa Wasafi ikafanya vile.
Mm. Mm. Mm.
So unajua sisi binadamu, unajua sisi binadamu hata aisee, binadamu toka mambo mengi sana kiukweli.
Ehe.
Mimi nilikuwa nimelala.
Mm.
Nimelala nafikiri nilitoka zangu kazini, kama ilikuwa ni, I think ilikuwa ni last week, sikumbuki kama ilikuwa ni tarehe, sikumbuki kama ilikuwa ni siku gani.
Mm.
Nilikuwa nimelala.
Mm.
Nilivyoamka mida ya saa 4 hivi, saa 5 alfajiri, nikachukua simu.
Mm. Mm.
Unajua mara nyingi sana nafanyaga mara nyingi sana nikichukua simu naingiaga kwenye WhatsApp niangalie kuna mtu gani ambaye amenitafuta, miskolo gani ambazo hivyo yani.
Mm. Mm.
Sasa nilivyochukua simu, kwanza message ya kwanza kabisa mimi kuifungua ilikuwa ni ya John Justin, John huyo ndugu G.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona amenitumia link Instagram. Mimi nikapuuza. Sasa John, mambo gani tena haya?
Mm.
Huwa sikuifunguaga, nikaachana nayo, nikaskip. Baada ya hapo tena nikaona watu wengi sana wamenitumia ile linki.
Mm.
Kuna John Side naye akanitumia, mdogo wangu Side.
Mm.
Kuna mwingine dada hivi anaitwa Rusi alikuwa anitumia, Quick Sound producer wangu na yeye pia. Mwingine jamaa hivi ambaye huwa ni mtu wangu karibu sana, sema huwaga akwambia alikubali sana kiibo, na yeye pia nikaona kidogo ameishare kule kwenye WhatsApp, na kuna baadhi ya watu wengine kule ambao walikuwa tayari wamesha share kwenye DM yangu Instagram page yangu kule.
Mm. Mm.
Sasa nilifungua ile posta, yani mimi nilikuwa fikiri eti labda tu ni posta tu ya kawaida. Sasa nilifungua tu, da, nikasikia ngoma yangu inasikika.
Mm.
Hii ngoma yangu ya asili, ngoma yangu ya Labomonda hii.
Mm.
Nasikia kule nyuma. Nikakuta watu wengi sana kule washaanza kunitagi kwenye ile post BIN Justin Bembe to the world nini.
Mm.
Upiga mwingi sana mjomba, congratulations sana. Yaani nikakuta comment nyingi sana za ndugu zangu, na wengine wakaanza kuniponda kwamba eti mimi nimewalipa Wasafi waniweke kwamba sijui waniwekee ngoma yangu.
Ah,
Lakini wengi sana kiukweli zilikuwa za congrats. Watu wengi walikuwa wanipongeza ngoma yangu kuwekwa kwenye background kwenye poster ya Wasafi. Unajua Wasafi ina watu wengi. Alafu unajua mara ya kwanza Wasafi wenyewe kwanza walikuwa hawanitagi kabisa.
yeah. Mm.
Lakini baada kama mara kadhaa tena nikaona tena wamenitagi wenyewe direct.
Okay.
Da, kiukweli ni kitu ilistuaga sana sana kiukweli. Yaani da, yaani huwa siku, yaani nilishangaaga. Nilishangaaga sana kiukweli.
Ah.
Ila nikasema kweli kila kitu nikaamini kwamba kweli muziki sio lugha. Ina maana tu muziki tu watu wakuelewa tu basi, sometimes vibe tu huwaga tu zinaendaga hivyo hivyo.
Mm.
Kiukweli yani nilikuwa surprise sana tena sana. Na mpaka sasa hivi huwaga siku nyingine naamini kwamba ni wale Wasafi ndio ambao waliweka, au labda ni Wasafi nyingine ambao labda kiukweli kabisa yeah, kiukweli.
Au unahisi ni mapicha picha. Ah, okay.
Yeah.
Sawa, sasa tutegemee nini kwa 2024 kwamba Bin Justin ataendelea kuimba nyimbo zenye asili ya Kibembe au atazipunguza na kuingia kwenye Kiswahili zaidi au atatupa flavor gani?
Unajua mimi mwaka jana, tuseme mwaka huu 2023, nilitengeneza baadhi ya nyimbo nyingi sana za asili, nyimbo za Ukiangalia mimi na Belami nimefanya, mimi na Emoda ya asili ile pia ni asili, hii na Momonda hivyo hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini niseme kwamba mwaka kesho 2024 nitarudi kidogo kwenye Kiswahili, ila kuna ngoma moja tu ambayo nitakayoachia ya kiasili.
Mm. Mm. Mm.
I think unatoa mwezi wa pili hivi, yani fungua mwaka, itakuwa nyingine tu ya asili hiyo moja.
Mm.
Nikitoa hiyo moja, basi nitarudi BIN Justin wa zamani, na yumba, nyimbo za Kiswahili nini, romantic song, vitu kama hivyo.
Mm.
Nafikiri itabidi kwanza kidogo niwarudishe pia mashabiki zangu wa Tanzania ambao wanishabikia na wale washabiki ambao wanapendelea sana kusikiliza muziki wa Swahili, kwa sababu Kibembe tayari nimeshawaridhisha kwa namna moja au nyingine, japokuwa washabiki wa kwanza wanaridhika, lakini mwaka kesho nitafoka sana Kiswahili.
Mm. Okay.
Iko hivyo.
Sawa bwana, kuna kamera ziliwanasa, kamera za mapapalazi bwana, kuna mahali ziliwanasa ukiwa wewe Golden Lunda pamoja na Emoda.
Yes.
Sasa hatujajua ziliwanasa mlikuwa location mnafanya nini?
Ndio.
Kitu gani ambacho tutegemee katika hii timu ya watu watatu ambao kamera za mapapalazi ziliwanasa wakiwa maeneo fulani kama location hivi?
Ndio, ni kweli, ni kweli kamera hizo ambazo zimetunasa. Kiukweli tuna project na project nyingine ya funga mwaka.
Okay.
Mimi Emoda pamoja na Golden Lunda nimewashirikisha, ni ngoma yangu.
Okay.
Lakini nilikuwa nataka niifanye kama iwe ngoma yetu sisi, yani nataka iwe BIN Justin X Emoda X Golden Lunda, lakini kufuatana na vitu fulani fulani ikabidi ngoma iwe ya kwangu mimi, yani iwe featuring.
Mm. Mm, okay.
So unajua ukiweka BIN Justin X fulani ina maana ngoma ni ya kwetu sisi wote, lakini ukiweka featuring ina maana ngoma ni ya kwako wewe umewashirikisha.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ngoma ni ya kwangu mimi niwashirikisha, na ngoma inatoka this Saturday, official video, na tayari video ninayo, director amenitumia video.
Okay.
Nafikiri kesho hivi nitaanza promotion ya nani, ya cover, vitu kama hivyo.
Mm.
Ila by Saturday nitaachia video kabisa, official video, nifunge mwaka tarehe 30.
Sawa basi, hiyo hatutaiongelea sana.
Iko hivyo.
Pale utakapoiachia ndo sisi ndo kamera tena zitanasa bwana. Kumbe alichokuwa nikifanya location ndo hicho.
Sawa.
Kwa saizi sitataka tuongelee chochote kuhusu hiyo ngoma inaitwaje na kitu gani, sitataka tugusie kabisa. Kwa hiyo ni time sasa nahisi itakuwa ni ya kuweza kuongea sasa na fans wale wa BIN Justin, wanakupataje katika mitandao ya kijamii, wanakufuatiliaje na vitu kama hivyo.
Ya, ni kwamba kwanza hii ngoma naweza kusema kwamba kwa ufupi kabla ya kusema jambo la mwisho, mimi hiyo ngoma sijaipiga makelele sana.
Ndio.
Unajua mimi ni mtu wa makelele sana, promotion, mambo mengi, utakuta promotion naanza mapema, mambo kama hayo, lakini hapa nimeona kidogo nipunguze kidogo ili siwachoshe.
Mm. Mm.
Kwa mashabiki zangu bana, mimi naweza kusema kwamba ngoma zinakuja na hivi ndo tunaenda kufunga mwaka tarehe 30, naenda kufunga mwaka BIN Justin featuring Emoda pamoja na Golden Lunda.
Mm. Mm.
Tunaenda kuachia ngoma nyingine kabisa ya funga mwaka 2023 tumalizana nayo. Nafikiri pia mwaka kesho ninakuwa na project nyingi sana ambazo naziandaa, mawe kabisa, benga to benga, ngoma za vibe kama mnavyonijua, ngoma za asili kwa wale ndugu zangu wa Bembe. Kwa ngoma ni nyingi sana, nina imani sitawaangusha, kazi juu ya kazi. Na pia Gapa Production, wasanii wangu wapo, wakina Stani, wakina Hamisi, wakina Wasijo. Na fikiri mwaka huu pia walikuwa kidogo wako busy kuandaa project zao za mwaka kesho. Nafikiri pia mashabiki wawe wa stay tuned kuwasubiri 2024, watakuja na mazito zaidi. Nawapenda sana watu wa pay attention kusubiri hiyo ngoma yangu, wa subscribe YouTube channel yangu, wa follow mitandao ya kijamii yote, Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat. Nafikiri napatikana kwa jina moja tu la BIN Justin KS. Iko hivyo, tunapenda sana na sitawaangusha kiukweli.
Tunawapenda sana na sitawaangusha kiukweli. Ni maneno ya mwisho kati ya mengi ambayo ametoka kuongelewa kutoka katika midomo ya msanii wa Afro East Flava. Hapa nikimwongelea Simba, yaani BIN JUSTIN KS. Na kama tunavyojua kwamba ni mwisho wa mwaka na ametuambia kwamba kuna tukio lake atakwenda kulifanya this Saturday, lakini hajatuambia ni kitu gani na mimi sijataka kuongelea, kwani itakuwa ni kitu kingine ambacho tutabezi katika hicho alichotuandalia. Kikubwa ambacho tunajifunza kutoka kwake ni kwamba kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Ukifanya kazi nzuri bwana, itajitangaza yenyewe. Ndio maana na Bobonda ikatumika kama background katika video iliyotumika katika Wasafi TV. Hii ni GA Power TV na mimi ni Shame kwa sasa na sign out mpaka wakati mwingine. Bye bye.